Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Gumzo la Tareikh Yetu, karibu tena katika wasaa huu wa kuiangazia tarehe ya Oman na Afrika Mashariki, na kama kawaida tunaye mchambuzi wetu, msimulizi wetu wa tarehe hii, Sheikh Riyadh Al-Busaidi akiwa nchini Oman, nami mtayarishaji wako hapa Mohamed Ghassani nikiwa hapa nchini Ujerumani. Kwa pamoja tunakaribisha, tunakwambia karibu, tushirikiane kuitazama jana yetu. Sheikh Riyadh, karibu sana kwenye wasaa wako huu.
Asante sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na asante sana kushukuru tena kwa kunikaribisha, na inshallah nyote wazima.
Naam, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, hatujambo vizuri. Naam, baada ya kumwangalia Said Hamed bin Thuwein katika kipindi kilichopita, silsila iliyopita, leo tunaingia aliyemfuatia baadaye. Tulianza kumgusia kidogo, lakini tukasema kwamba tumweke chanis, tumweke kando kidogo kwa ajili ya kumpata wasaa mzuri wa kumchambua, na huyu ni Khalid bin Barghash.
Naam.
Kwa hivyo moja kwa moja kama ada yetu, turudi nyuma kwa kuanza kumtaja Khalid mwenyewe, utajo wake kwa maana ya uzao wake, makuzi yake. Najua kwamba katika msimu wetu wa kwanza tulizungumza kuhusu kesi yake, lakini leo tunakuja katika mambo ambayo pengine hatujagusia kule nyuma kuhusu huyu. Na nitakuuliza swala la Sheikh Riyadh hapa kwa sababu katika kipindi cha miaka 2 iliyopita nyuma kulisambaa maelezo marefu katika mitandao ya kijamii ambayo akimhusisha Khalid katika uzao wake kwamba ni ndugu wa mama mmoja na aliyekuwa mfalme wa kabila la Buganda nchini Uganda, Kabaka. Kwa hivyo nataka kuthibitisha kutoka kwa wewe leo, je, nani huyu Khalid na kweli ni kizazi katika vizazi vya ufalme wa Buganda pale kwa mama yake?
Kwa hakika la hakuhusiana na Kabaka, lakini haya maneno kweli yalisambazwa sana. Hata mimi niliwahi kuandika kuwajibu watu waliokuwa katika WhatsApp kuwa si kweli, na kwa hakika mazungumzo hayo yalianza katika kusambazwa kwa sababu ilitoka katika hadithi yenyewe, maanake ilianza katika gazeti linaitwa Daily Monitor ya tarehe 11 mwezi wa 5, yani mwezi wa Mei 2015. Makala hayo yalikuwa yakiongea juu ya kitabu kilichoandikwa na waandishi wawili, Nehemia Levitson na Randall Powell. Kinaitwa The History of Islam in Africa. Kwa hakika mimi sikukisoma hicho kitabu, lakini katika kitabu hicho wanasema kuwa wameandika kuwa katika mwaka 1843 msafara wa wafanyabiashara wa Kiarabu ulikuwa ukiongoza na bwana mmoja jina lake Ahmed bin Ibrahim, walifika Buganda na wakakaribishwa wakapelekwa mpaka Wamala. Wamala ni kikao cha mkuu cha mfalme wa Uganda, wa Buganda na ni Kabaka. Na katika waliohudhuria katika mkutano alikuwa mke wake huyu Kabaka. Huyu mkewe ambaye alikuwa kipenzi chake na mama wa watoto wake. Hadithi hiyo inasema kuwa huyo bibi alipowaona wale mabwana wafanya biashara, ati alipigwa na bumbuazi na akaanza kuuliza masuala, wale wageni waliokuja. Na hili jambo lilikuwa kwa hakika ni dhidi ya utaratibu wa pale, manake wa hana ruhusa mtu yoyote kusema kitu au kufanya bila ya ruhusa ya mfalme. Kwa hivyo, na ukifanya hata nini kosa hilo, adabu yake ni kufukuliwa. Kwa hivyo yule bibi alipoanza kusema vile, kuuliza maswala na nini, yule Kabaka akawa kidogo ni mshtua, na kwa sababu ni kipenzi chake na nini, hakutaka apitishe hukumu hiyo, akasema basi atamtoa zawadi ampelekee Said Barghash wa Zanzibar, awe zawadi yake huyo mkewe.
Lakini jambo hilo kwa hakika halikuwa likiingia katika maanani, kwa sababu mwaka 1843 mambo hayo yalipotokea, Said Barghash wakati huo alikuwa mtoto wa miaka 6 bado ndo kwanza, wala si mfalme. Manake Said Barghash kazaliwa 1837, na vile vile baba yake huyu nani Kabaka wakati ule ambayo ni Mukabya Mutesa wa kwanza, yani manake baba yake ni Sese Kabaka Sauna wa pili. Huyu ndo baba mtu na ndo mke wake ndo aliotolewa. Sasa hivyo huyu Mutesa wa kwanza ndo anaambiwa yeye ndo ndugu wa Said Khalid, na ndo kama alivyosema, kwa hakika si kweli, kwa sababu mwaka wenyewe Said Barghash bado alikuwa ni miaka, ndo kwanza mtoto wa miaka 6, na Said Barghash hajatawala, hakuwa mfalme mpaka 1870. Kwa hivyo kuna kipenge kikubwa cha hakiingilia kidini. Kwa hivyo na yeye Said Khalid kazaliwa Unguja tarehe 15 mwezi wa Disemba, mwezi wa 12 1874. Ukitizama kwa hakika zile tarehe na nini hazielekeani kabisa. Kwa hivyo sijui walifanya maanake makosa gani waliyafanya katika hizo tarehe zenyewe au masimulizi yenyewe. Kwa hivyo hii hadithi kwa hakika nimeisema na naisema tena sasa hivi kuwa si ya kweli, na watu watahadhari, kwa sababu imesambazwa sana jambo hili. Kwa hivyo hilo ndo umeliuza swala, na hii ndo kwa hakika ndio jawabu yenyewe. Sijui kama nimekujibu sawa.
Naam, nakushukuru sana kwa kutufafanulia na kutuwekea sawa, kwa sababu unavyosema ni kweli kwamba ilisambaa kwingi na wengi wakaisoma na kulikuwa na wengi ambao waliiamini kwa sababu kuchapishwa kwake imetokana na hadithi ambayo imechapishwa na gazeti ambalo linaheshimika, Daily Monitor, gazeti ambalo linaheshimika sana nchini Uganda.
Naam.
Kwa hivyo nadhani ndio maana wakaona kwamba kuna ukweli ndani yake. Shukrani kwa kufafanulia hilo. Sasa tuje katika uhalisia. Huyo ni uzushi ambao tumeshaweka sawa.
Naam.
Tuje katika uhalisia. Huyu nani kwa uzao wake? Umeshatuambia kwamba ni mtu wa Said Barghash, lakini tufafanulie kuhusu uzao.
Huyu yeye, naam. Yeye Said Khalid mama yake alikuwa anaitwa nani? Bibi Moza bint Hamid bin Salim. Moza bint Hamid bin Salim. Katika jamaa zao wenyewe nani Said Barghash, watoto wa unajua wakioa na makazi. Alizaliwa yeye na alikuwa na ndugu zake wawili, mama mmoja baba mmoja, yani Khalisa. Halafu alikuwa na ndugu zake wawili wengine, lakini mama zao mbali. Kwa hivyo Said Barghash alikuwa na watoto watano, waume wawili, mmoja Khalid na wa pili alikuwa jina lake ni Seif, na watatu walikuwa wa kike, wawili pamoja ni ndugu zake Khalisa yeye Khalid, na mmoja mama mbali. Na kazaliwa kama nilivyosema, kazaliwa Unguja tarehe 15 mwezi wa 12 Disemba 1874, na kalelewa pale pale Unguja kifalme taban, na kwa hakika katika mambo yaliyokuwa anakuwa na bado kijana, katika jambo lililomathiri sana yeye Said Khalid ni wakati ule Mjerumani alipokuja na manuari zake akamwambia, lazima utaikubali maeneo tuliyochukua ni kuwa chini ya ni maeneo yetu ya chini ya ufalme wa Kijerumani, na kama hukukubali tutakupiga mizinga.
Unakusudia yale maeneo ya Tanganyika kule Usagara au maeneo yale ya Witu?
Naam.
Naam, naam.
Na kwa hakika hilo jambo hilo lilimathiri sana yeye wakati ule, kwa sababu kaona ile idhlali aliyofanyiwa babake, na halafu babake of course mambo yaliyotokea hata tuyazungumza wakati wa alipokuwa yeye Said Barghash akaumwa, mwisho akafariki kwa dhiki ya moyo na nini hii. Kwa hivyo ilikuwa limemkaa lile jambo, japo alikuwa bado mtoto mdogo nini. Kwa hivyo hapa hatuna haja kwenda tena, maana itabidi tena turudi kwenye Said Barghash na tushazungumza.
Lakini tuingie kabisa moja kwa moja sasa hivi alipokuwa yeye kenda kukamata ufalme ambao tulizungumza katika hii msiku halka iliyopita, akaingia nini, au nataka kuuliza swala jingine?
Naam, nilikuwa nataka kabla hujaingia hapo, kwa sababu ya kutaka kumjua mwenyewe zaidi Khalid, nitufahamisha kwamba kijana akazaliwa katika kipindi ambacho au tuseme katika makuzi yake kashuhudia namna ambavyo utawala wa Kijerumani ulianza kuichukua dola ya wakati huo ya Zanzibar na ghamidha ambazo ilikuwemo ndani yake kwa sababu ya mkasa huu na mengine.
Naam, naam, naam,
Nitaka kujua kuhusu mengi ya ukuaji wake, kasoma vipi huyu, kasoma wapi na kasoma nini? Je, aliwahi kuwa na mafunzo yote ya kijeshi na vitu manake haya nitakujua, manake kuangalia yaliyokuja kutokezea mbele yake na ujasiri, ushujaa ambao alikuwa ameuonyesha, yaliathiriwa kwa namna yote na makuzi ambayo kayapata.
naam, naam. Kwa hakika watoto wote wa kifalme wa Unguja waliozaliwa Unguja hawa wamesomeshwa kwa hakika kule kule kwenyewe, walikuwa wakitiliwa walimu. Hakukuwa na maskuli ya kupelekwa kusoma nje, au wakisomeshwa na wazee wao wenyewe. Na tabia iliyokuwa kubwa zaidi ni kuwa katika baraza. Mfalme akiwa na baraza yake, atakuwa wale watoto wake, hasa ikiwa mtoto kishakuwa mkubwa, anahudhuria baraza na anaona yanojiri pale, yanayosemwa, anakuwa anakaa anamsikiliza baba yake, na nini. Halafu baba yake vile vile anakuwa anakaa naye, anamfundisha manake, tahadhari hivi, fanya hivi, usifanye hivi. Hakukuwa na masomo ya kiaskari kama baadaye tunavyoona kwa hakika wafalme wa Ulaya wanapelekwa katika vyuo vya askari, wanaingia wanasomeshwa. Hata baadaye sisi huku makoloni baadaye walikuwa wakifuata mtindo huo, kupeleka watoto wao na au maraisi kuwapeleka watoto wao kwenda kuingia katika hizi skuli za kusomesha askari na nini huko huko Europe. Lakini wakati ule hakuwa hivyo, wakisomeshwa wenyewe, na zaidi vile vile walikuwa kufuata kusoma Qur'an na kusoma dini, ndio ilikuwa zaidi ikifundishwa zaidi katika makasri yao, na wakiwa walikuwa wakiletewa walimu kusomesha. Kwa hivyo mafunzi yao yalikuwa ya zaidi pale nyumbani na wazee wao.
Naam, naam, asante, shukrani. Haya, sasa tuje katika mkasa ambao unatufanya tumzungumzie kama miongoni mwa wafalme katika wafalme waliotawala Zanzibar, hata kama katawala kwa muda mchache. Tuje katika mkasa huu sasa, tuliuanza kuzungumzia.
Sasa tumeshazungumza yaliyotokea baada ya kupigwa mizinga. Mngereza akailipua kasri ile Beit al-Hukum na Beit al-Sahil kama tunavyosema. Iliposhika moto Beit Hukum, yeye akatoka kwa mlango wa nyuma akakimbilia yeye na wafuasi wake waliokuwa chini yake wale majemadari zake, wakenda mpaka ubalozi wa Jerumani ambao ulikuwa pale Shangani. Wakaingia kule wakataka himaya. Mjerumani akakubali, akawachukua ndani, na Mngereza pale alipojua kama wamekwenda kule akapeleka mjumbe kwa Ujerumani kwa awatoe ili watoke nini. Mjerumani akakataa, na jambo hili kwa hakika tumeshaona sisi kabla, kama yule nani Rumaliza alipokuwa na ushujaa wake kasimama kawapiga Majerumani, lakini still wao wamehisi kwa mtazamo ushujaa wake wakamtunza, wakamheshimu na kumtunza. Na hapa vile vile walipoona Majerumani kwa huyu bwana kasimama dhidi ya Mngereza na kawapinga, wamemheshimu sana, kumfanya kuwa manake mtu shujaa na mtu wa kuheshimiwa. Kwa hivyo wakakataa kumtoa. Mngereza akapeleka simu wapi huku kwao Ulaya wakapeleka simu mpaka Ujerumani kulalamika kwa sisi huyu Khalid kienda katika embassy na tunamtaka mtoe tu nini hii. Mjerumani akajibu akamwambia hatutomtoa sisi, yeye kisha kuja kweli na tushampa nini hii sisi asylum nini hii ndio kwa Kiswahili tunaita nini asylum, umempa manake nini hii
Tumempa hifadhi, tumempa hifadhi yetu.
manake hifadhi, wameshampa nini hii.
Ndio.
Kwa hivyo alikuweko kule katika embassy. Kwa hakika alibakia katika nini ubalozi wa Jerumani takriban mwaka na siku mbili tatu, kwa sababu haya mambo yalitokea mwezi pale pale Unguja, pale pale Unguja
Yani pale pale Unguja, jengo la ambalo leo hili linaambiwa ni Africa House, au sio jengo lile au jengo lingine?
pale karibu na ndo pale Shangani Pwani pale pale ilikuweko ndo nini ubalozi wa Jerumani, na ilikuweko mpaka pwani ziko ngazi zilikuwa zinateremka mpaka kwenye wa pwani pale. Kwa hivyo mambo haya yalitokea, nakumbuka mwezi 27 wa August au mwezi 8 1896. Na alikuweko pale mpaka mwezi tarehe 2 wa Oktoba mwaka ule ule. Kwa hivyo ukihesabu utaona kakaa kama mwezi mmoja na siku mbili au siku tatu. Sasa yalipotokea hayo, Kaiser wa Germany akawapelekea salamu watu wake, wakawaambia wailete meli mpaka Unguja imchukue impeleke Dar es Salaam. Na ikaja meli ambayo inaitwa SMS Seeadler ambayo ilikuja pale. Ni kwa hakika meli za kizamani hizi zilikuwa zina mizinga, lakini wanavyosema wenyewe Wajerumani wanasema yule Kaiser akawaambia hasa kuwa tieni na mizinga, ikiwa huyu Mngereza atajaribu kuhujumu mumpige. Walifika pale tarehe ndio hiyo tarehe 2 mwezi wa Oktoba, yani mwezi 10, 1896. Ilikuwa bahari siku ile imejaa sana, maji yalikuwa yamejaa sana. Kwa hivyo wakachukua mashua yao ya ile meli ikienda mpaka kwenye ngazi za ubalozi wa Kijerumani. Akaingia katika mashua bila ya kukanyaga ardhi ya Unguja. Maanake walikuwa Waingereza wanangojea, wanasema akikanyaga ardhi ya Unguja tutamkamata, kwa sababu yeye yuko katika himaya ya Mjerumani na katika eneo ambalo ndio ni ubalozi wa Jerumani, hawawezi kufanya kitu. Kwa hivyo yeye hakukanyaga ardhi ya Unguja. Katoka katika ubalozi ngazini pale, kaingia moja kwa moja katika mashua, ikawachukua mpaka kwenye meli. Na hivi Mngereza anatizama hivi, hakuweza kufanya kitu. Akachukuliwa akatiwa kwenye meli mpaka Dar es Salaam. Alipofika Dar es Salaam akapokelewa na gavana wa Kijerumani na wakubwa wote wa Kijerumani kwa heshima kubwa, yani walimpokea pale. Na wale Ujerumani walikuwa washapewa amri wamtukuze, wampe nyumba. Akapewa nyumba kubwa na heshima yake yeye ni kama mfalme. Na pale wakasema hii sio yeye tena katika wahifadhiwa, lakini yeye alikuwa ni wanaita sultan in exile. Kwa hivyo akapewa jumba, akapewa ruhusa apandishe bendera ya dola ya Zanzibar, akapewa posho ya kumtosha kuendeleza maisha yake kifalme. Yote kafanyiwa na nini na Mjerumani. Lakini akapewa shuruti kuwa asiingilie siasa yoyote ya namna yoyote, wala asiingilie siasa ya Kijerumani. Maanake siasa yoyote kuanza kufanya mapinzi dhidi ya Uingereza au vile vile kufanya siasa dhidi ya Mjerumani, yeye akae tu pale nini hii aendeshe maisha yake, lakini bila kuingilia nini. Na akafanya hivyo kwa hakika. Lakini Majerumani vile vile tusisahau, hawakufanya yote hayo kwa sababu wakimpenda sana au ndio wamemwona shujaa sana.
Walikuwa na taban, walikuwa na nini zao vile vile, vipingi vyao au
Walikuwa na maslahi yao, walikuwa naam.
maslaha yao. Na haya maslaha kwa hakika mengi wameandika wao wenyewe baina yao wenyewe Wajerumani na serikali yao Kijerumani, na ithbati zipo katika barua zao waliokuwa wakiziandika baina yao wenyewe pamoja na serikali ya Kijerumani, ziko huku Berlin kwa hakika.
Naweza ukatisha kidogo, naweza ukatisha kidogo kabla huja kwenda mbali, kwa sababu lengo hasa ni kumjua Khalid kwa undani zaidi.
Haikufa. Naam,
Nataka kujua kama kuna maandishi yoyote au kuna simu zote ambazo umesimulia wewe na wazee ambazo zinaelezea kihisia wakati anashushwa pale kuingizwa katika boti mashua ya Wajerumani, anaiacha Unguja, nchi ambayo aliitawala kwa siku tatu, nchi ambayo wazee wake waliitawala na alikuwa na haki yote ya utawala, akadhulumiwa haki yake kwa dhuluma kubwa sana na kwa hila na Waingereza.
naam,
Alipokuwa anaiacha pale na kwenda kuhamia Tanganyika, Dar es Salaam, na yale ambayo takrima, ingawa si takrima kwa sababu Wajerumani wamefanya kwa maslahi yao wenyewe, maisha ambayo ameishi pale Dar es Salaam, hisia zake Khalid, nataka kama kuzisoma, nataka kama kuzisikia, kama zimeandikwa pahala. Alikuwa mtu aliondoka mtu wa aina gani? Aliondoka na kitu gani nafsini mwake wakati analazimika hasa kuiacha nchi yake ambayo kazaliwa kulia na alikuwa mtawala mchache.
kwa hakika kwa hakika hakuna lililoandikwa kwa sababu moja vile vile, hata likiwa limeandikwa, maanake kiasi ya kuondoka tu Mngereza akapiga marufuku, hakuna ruhusa kumtaja wala kumwandika wala chochote. Kwa hivyo utaona maanake nini historia yake na hadithi yake Said Khalid, hapana watu wengi hata watu, katika watu wake mwenyewe wajukuu zake na nini hawaijui yaliyotokea hasa mpaka ikafika nini. Na wakati ule tusisahau kuwa alipokuwa anatoka yeye katika ubalozi wa Jerumani anaingia katika mashua, alikuwa ni peke yake, mke wake zake wawili, alikuwa na wake wawili na watoto na watumishi wake walikuwa wamebakia pale pale Unguja bado. Na yeye kaondoka
Wamebakia Unguja katika ubalozi au walikuwa wamehifadhiwa mara serikali ya Uingereza hawakuwa na ugomvi nao, walikuwa ugomvi wao ni serikali peke yake.
nyumbani kwao. Kwa sababu tusisahau yeye katoka katika Beit Hukum wakati ule kajitangaza yeye ni mfalme na Mngereza akapiga. Kwa hivyo alipotoka pale katoka yeye mbio, hakuwako pale yeye alikuwa haishi pale katika Beit Hukum. Alitoka huko alipokuwa akikaa, akaja pale aliposikia Said Hamed bin Thuwein kafariki, akaja pale Beit Hukum akaingia na kina nani wale British na Uingereza na Lloyd Matthews walikuwa wao washaingia na wamefunga milango, wao wakaingia kwa madirishani.
Naam,
Kwa hivyo alipokwenda pale hakwenda na wanawake au nini, alikwenda yeye na wafuasi wake ambao ni kama makamanda wake.
familia na watu wake.
Kwa hivyo walipotoka pale, walipokimbia pale kwenda kwa balozi ya Kijerumani, alikuwa yeye na makamanda wake ni wachache tu, ni wao tu. Na hadithi za kinyumbani kama unavyotaka kusema kwa nini, baadaye wenyewe watu wa nyumbani wakafanya mpango kuwapeleka wake zake na watoto wake na watumishi wawili wakapelekwa Dar es Salaam, lakini kwa njia nyingine.
Naam, naam.
Wakati ule tusisahau manuari za Mngereza zilikuwepo bandarini, na hizi nguvu za matembo wawili, Mngereza na Mjerumani. Imekuja manuari ya Kijerumani au meli ya Kijerumani pale imemchukua Mngereza, hakutaka kuipiga wala manake angeweza kuipiga, lakini ingekuwa tena vita baina ya Mjerumani na Mngereza. Kwa hivyo hakufanya kitu, na wakati ule na ule mambo yalikuwa yametokea kwa ghafla na vile kaona watu wengi wameuliwa na nini, imekuwa taban utahisi mwenyewe unajua unaona vipi yalotokea pale. Kwa hivyo hatuwezi kusema manake akihisi vipi, kwa sababu hapana yaloandikwa, lakini wewe mwenyewe kwa mfano binadamu unaweza kufikiria Kwa leo sasa hivi nimefika pale, nimeona mambo yaliyotokea kama yale, alafu mimi nimekwenda nimeokolewa, umechukuliwa. Taban utakuwa na huzuni nyingi na hujui litatokea jambo gani, maanake hata yeye ikachukuliwa na Mjerumani, lakini na hakika alikuwa hajui litatokea nini huko akifika huko Dar es Salaam. Turejee hivi tuanze kuzungumza hii hadithi yake hasa, manake baada ya kukaa, manake pale kakaa kwa miaka takriban 20 au 21 Dar es Salaam.
Tafadhali. Naam, naam. Ah, Dar es Salaam. Miaka 21.
Manake tizama, alikuwa kaondoka mwaka 1896. Vita vya ulimwengu vimeanza 1914. Baada ya kuanza kupigana wenyewe Waingereza na Wajerumani na wengine of course. Kwa hakika nitasema kwa sababu halikuhusu hapa, lakini lazima mtu aliseme hivyo vita vya ulimwengu, kwani vilikuwa si vya ulimwengu, vita vyao wao wenyewe.
Kama kawaida yao ndivyo alivyo, cha wao cha kilimwengu, cha wao cha kilimwengu, cha wao cha kilimwengu.
Naam. Manake tazama jambo linosikitisha au halistaajabishi, linasikitisha kuwa wameuliwa watu zaidi ya milioni 20 katika vita hivyo vya ulimwengu. Manake milioni 20 waliokufa tu, mbali waliojeruhiwa na nini, halafu wenyewe kwa wenyewe wamepigana huko, tumetiwa sote ulimwengu mzima, wameanza wamewatia watu kuingia katika vita hivyo, na hali vita ni vya wao wenyewe, na hatuingia katika sababu za vita vya ulimwengu mwanzo. Vinajulikana vipi vimeanza huko wenyewe kwa wenyewe, na yote kwa sababu ya nini ile uroho wao wenyewe baina yao wenyewe.
Na kiburi, roho na kiburi, roho na kiburi.
Na sasa lakini huku Unguja turejee kidogo sasa hivi, yeye kisha kwenda Dar es Salaam, kisha kuwekwa kule.
Naam.
Huku Mngereza akaona sasa, maana Mjerumani, mada Mjerumani kakataa kumpa Mngereza
Kumsalimisha kwa wao.
kumsalimisha
Naam.
Khalid kwa Mngereza, akachukua kisasi. Kisasi gani? Wale waliomsaidia Barghash, magurupu ya watu na makabila waliomsaidia, wakakamatwa, wakubwa zao wote wakakamatwa wakati wa jela, na akasema kuwatolezwe fine. Kwa hivyo mali yao yote yakakamatwa, yakapigwa bei, na mali yao yaliyokamatwa yaliyopigwa bei wamepata rupia 213,000 rupia, na ile ndio kachukuliwa na Mngereza kusema ndio hii ni kama fine kulipa.
Manake
Halafu
faini ya kulipa kitu gani?
unatakia nini? Wewe ushaikamata serikali sasa hivi utafanya unavyotaka, na tumeshayaona haya na wao wamesema kwa sababu kafanya nini, kasababisha vita, kwa hivyo kuna mambo yanayotokea. Kwa hivyo wale waliosaidia wote wakamatwe, na wakakamatwa wakatiwa ndani na mali yao yakachukuliwa, yaliouzwa yakauzwa, na ndo hiyo 213,000 rupia, 213,000 nini rupia za zama hizo ndio akazichukua Uingereza, akasema tukujilipiza nini hii
Anafidia gharama zake.
fidia nini. Manake tukitizama baadaye wanapokuja manake nini ile Beit Ajaibu wakabadilisha, wakafanya ule mnara, wakauvunja ule mnara uliokuwa mbele ya Beit Ajaibu pale, ukajengwa Beit Ajaibu ikabadilishwa, ukajengwa mnara juu yake. Ile mabadilisho yale yame gharama, wanasema wao Waingereza ni 100,000 rupia.
100,000 rupia.
100,000 rupia. Lakini nani wazilipe? Watailipa serikali ya Zanzibar, na kwa sababu ile 100,000 italipa mjenzi Na vile vile italipa marisasi na mabomu waliotumia kuipiga Zanzibar. Kwa hivyo wamejilipa gharama ya manake gharama ya kuwaua wale watu wamejilipa wao. Hii ndio
Dhulma ambayo kila siku tunasema hapa mambo yaenda yakijirudia. Kile kile ambacho wanafanya Iraq, wameingia, wamepiga, wameua, halafu wanachukua mafuta na wanajilipa gharama zao za risasi ambazo zimetumia kuulia watu, mabomu ya.
alafu sasa hivi ndio wao wallahi kila tukio tunayaona sasa. Kabisa.
Wanafanya hivyo pia katika Afghanistan, wameondoa serikali ya Taliban imerudi madarakani, wakashikilia mamilioni ya euro, ya dola zao ya Afghanistan, wanasema kwamba hawawezi kuamini kwa wakabidhi wao, na baadaye sema watajifidia pia, vivyo kwa Libya na kwingine kwingineko.
Naam kabisa, ndio nilivyosema, tunayaona mpaka hivi sasa yanatokea, ndio hayo unasema Sheikh.
Twende mbele bwana.
Wale waliokamatwa wengine wakasafirishwa wakapelekwa Oman, wengine wakapelekwa Bara Hindi na wengine wakapelekwa Komoro, na ndio kama nilivyosema, na mali yao yakachukuliwa. Na kwa hakika huyu yule balozi Hardinge kaandika kwa mkono majina yao, na haya ninayosema yote yamo katika hiyo nini hii barua yake aliyoiandika au ripoti yake aliyoandika, ambayo katika ile buku Pictorial History of Zanzibar nimetia picha za zile kurasa 4 alizoandika na majina yao na pesa zilizopatikana. Hata Mjerumani alimpelekea salamu Uingereza, akamwambia kuwa nastaajabu kuwa manake umekwenda kuzichukua pesa 200,000 kwa mambo uliyofanya, ni kama dhulma. Akamwambia hivyo baina yao, manake walioandikiana, akamwambia ni dhulma kubwa hii uliofanya kwa kuchukua pesa za watu na kufanya kujilipia wenyewe manake. Na sasa tusha cover ile nini hii. Sasa hivi tuingie katika kwa hakika, kwa kama nilivyosema, huku Unguja yeye ndo Mngereza akalipiza kisasi kwa kuwakamata wale watu na kujilipiza na kufanya nini. Huku Said Khalid Dar es Salaam akawa ni mtu anaishi, lakini taban hakuwa na maraia, ingawa akapewa nini jumba na akapandisha bendera na kila kitu, akawa anaishi kama mtu kawaida. Kwa wake zake, akaanza watoto walikuwa nao na kila kitu. Sasa ilipokuja hii vita vya ulimwengu wa mwanzo katika nini mwezi wa pili, tarehe 2 mwezi wa Februari, yani tarehe 2 mwezi wa pili 1917, yeye Said Khalid na alikuwa na marafiki zake wawili na watoto wake wawili walikwenda kuwatembelea rafiki zao kule Rufiji, pande za Rufiji. Lakini wakati ule Mngereza ilikuwa keshaanza kushinda, na ilikuwa Mjerumani alikuwa na manuari yake kubwa pale Königsberg, ambayo Mngereza alikuwa akiogopa sana, kwa sababu ile manuari ilikuwa na mizinga inaweza kupiga kwa mbali, na ikiwa tutakumbuka, alikuja Unguja na ile meli walipoanza hivi vita, akasimama kwa mbali akaipiga meli ya manuari ya Kiingereza Pegasus, ikazama pale Unguja na wakafa mabaharia wao, ndio wakazikwa pale kwenye kile kisiwa sasa hivi kinaitwa Grave Island. Wengine maofisa wao wakazikwa huku mjini kwenye makaburi ya wazungu. Kwa hivyo ile meli ile manuari Königsberg ilikuwa ni la kutisha kwa Uingereza na walikuwa wakiiweka katika nini maji ya mito ya kule Rufiji ikijificha, na wakajaribu sana kwenda waipate kuipiga. Sasa katika nini hii walipoanza kupigana vita, wakapeleka makamanda wao kwa mashua, wakenda wakawahi, wakaweza kuilipua, ikazama ile meli ni manuari hiyo nini, ndio hapo vita vikaanza kuelemea upande mmoja, Mngereza akaanza kushinda. Anyway, wao walimleta nani huyu ndio nani kwa tunazungumza wa South Africa, wale wa South Africa, wazungu wa South Africa wanaitwa nini?
Makaburu. Kaburu.
Makaburu. Mmoja ni Lieutenant General Jan Smuts alikuja, aliletwa yeye kutoka South Africa pale kusimamia vita vile dhidi ya Majerumani. Na katika jambo nini aliopewa kuambiwa, akaambiwa katika kazi utaifanya ni kumkamata Khalid bin Barghash. Hii ni katika nini kazi zako. Akatoka yeye na maskari, aliposikia yuko kenda upande kule, akenda kule akamkamata yeye na wale rafiki zake na watoto wake, wakawakamata wakaleta Dar es Salaam. Wakashikwa pale Dar es Salaam. Waka nini katika mwezi wa June, mwezi wa sita, mwezi 22 wa mwezi sita wa June 1917 wakatiwa katika meli kupelekwa wapi huku St. Helena. Na hapa kidogo nitakikumbusha Sheikh Mohamed, maana wewe ulisema ndio yale yale mtu kuwa ni mwoga. Tizama, miaka 20 na kitu imeshapita, huyu hajakufanyieni kitu chochote na akanyamaza kimya. Na sasa nyie mmeshashinda vita, mmekwenda kumtafuta mumkamate, na mmemtia katika jela, halafu mmemtia katika meli yeye na aila yake yote, mnakwenda kumfunga mahala mbali sana. Sasa ni kama kisa cha Chief Isikwe na Mkwawa, washakufa, lakini utawapiga risasi kwa sababu nini?
Sasa
Kuonyesha kwa sisi tumefanya. Na hii kisa ni vile vile, manake huyu mtu hajakufanyeni kitu, mshashinda nyie, kwani mnamkamata? Na wamemkamata, manake sio kwa yeye peke yake, yeye na watu 16 wake, yeye, wake zake, watoto wake, manake watoto wake wawili walikuwa washaoa, na yeye na wake zake wawili na watoto wao wengine wadogo. Mmoja katika wao alikuwa umri wake miezi 3. Na watumishi wake wawili, na wa 17 alikuwa mmoja ambaye sio katika waliofungwa, lakini yeye ni kapelekwa kwa sababu yeye ni mtarjumani, interpreter. Kwa hivyo wakatiwa katika meli inaitwa SS Ingoma, ikienda mpaka South Africa, alafu ikaelekea mpaka St. Helena. St. Helena tunajua ipo takriban meli 2000 katikati ya bahari ya Atlantic. Huwezi kwenda huku wala huku, manake ni hii. Kwa hivyo akapelekwa kule kufungwa. Sijui kama unataka ni wataje nani hii waliokwenda, manake
ni jambo zuri sana kwa sababu watu watafunga leo tunataka kumjua Khalid. Tunataka kumjua Khalid na mambo ambayo kapitia. Kwa hivyo kama majina yao yapo.
kwa hivyo yeye tuhesabu alikuwa Khalid na wake zake wawili, alafu alikuwa na mtoto wake mkubwa Barghash na mkewe,
Naam. Watatu wao, watano,
na mwanawe Said na mkewe,
saba,
alafu alikuwa na mwanawe mwingine Majid ambaye ni miaka 12, Nasr alikuwa miaka 10, na Ali miaka 6, na Ghalib mwaka mmoja, na Qais miezi 3,
ndio 8, 9, 10, 11, 12.
na watumishi wake wawili, alikuwa Saleh bin Ali, Ali bin Nasr, au alikuwa watatu, na mmoja Musa bin Kasim.
14,
Na huyu Musa bin Kasim alikuwa na mkewe
15, 16 wasashakuwa sawa.
16. Na huyo wa 17 alikuwa Muhsin bin Hassan ambaye yeye ndio alikuwa ni interpreter.
Huyo mtata mjerumani.
Mtapta.
Kwa hivyo wao 17 wakatiwa katika hiyo meli wanapelekwa huko kule St Helena walipofika wakawekwa katika kambi la jeshi ambalo linaitwa Jamestown Barracks. Hili kambi lilikuwa kwa hakika likitumika zama za vita walipokuwa Waingereza wanapigana na Wadutch kule South Africa, ile vita vinaitwa Boers War. Kwa hivyo lakini kwa sababu vile vita vimekwisha, ile Jamestown Barracks ikawa hamna, halikaliwi, akapelekwa yeye kukaa kule, na alikuwepo akachaguliwa mmoja Captain FJ Barrett. Huyu Barrett yeye ndo akawa ndo masulia yake sio kuwatizama kama nini, lakini ndo kuhakikisha kama nake nini vile vile ki prison manake
Kuwachunga.
kama kwa chunga. Wakapewa shuruti 11 katika hizo nini hii kufungwa kwao, akapewa shuruti 11. Sitozisema zote manake kwa sababu kwa hakika nyingi kuhusu masala ya chakula, masala ya kusafisha, nani asafishe, nani utafanya nini, manake mambo ya kwa hakika ni ya kudhalilisha.
Udhalilifu, udhalilishaji.
Manake mtu kama yeye kufanywa vile ni kumdhalilisha, na hakika ni rekodi ziko na nimefikiri mimi nimeandika katika buku lile zile shuruti alizopewa katika ile buku Pictorial History. Katika mwezi wa 12, yani Disemba 1918, Said Khalid akaandika barua kumpelekea King George wa tano wa Uingereza, na akamwambia katika tafsiri nitaisoma kidogo kama lakini hii: sisi ni watu wa Afrika Mashariki, hatuwezi kuishi katika kisiwa hichi kwa sababu ya hali ya hewa yake ya baridi na hatari kwa maisha yetu hapa kisiwani, na hapa kisiwani hakuna Waislamu. Kwa hivyo na kuomba wewe mfalme, yani king, uniruhusu turudi Dar es Salaam ambako nina mali yangu na mashamba, nipate kuishi na watoto wangu. Ikiwa huwezi kunikubalia ombi hili, basi niachilie nirudi Oman ambako ninao watu wangu, lakini hapa siwezi kuishi. Hii barua kampelekea King George wa England, lakini hapana rekodi yoyote kuonyesha kwa barua ile imepelekwa, wala hakuna majibu, kwa sababu katika shuruti alizopewa kwa hana ruhusa kuandika kupeleka chochote nje isipokuwa ipitishwe kwa yule
Afisa jela, mkuu wa jela.
Kwa hivyo ama yeye yule wa jela ataipeleka kwa gavana wa St Helena pale, alafu yeye atadecide kunini. Kwa hivyo hapana rekodi yoyote kuonyesha kwa imefika, imepelekwa au haipelekwa. Na baada ya mwaka katika mwezi wa Oktoba 1919 akaandika barua nyingine, lakini barua hii akampelekea gavana wa St Helena ambaye alikuwa jina lake Robert Peel, huyu baadaye alifanywa Lord na nini. Akasema kuwa mimi ni Muislamu, napenda kukuarifu mheshimiwa kuwa hapa kisiwani hakuna Muislamu wala msikiti wa mtu ambaye anajua kuelekeza desturi za Kiislamu pale mtu amefariki. Hapa haikuandikwa kwa wazi, lakini inaonyesha kuwa katika mmoja katika watu wake alifariki. Sina hakika yule bwana au mke wake aliyokwenda nini pamoja naye alifariki. Kwa hivyo hapakuwa na mtu aweza anayejua mambo ya kuelekeza namna kuzikwa na
Desturi ya maziko ya maiti ya Kiislamu. Naam.
kuoshwa na nini desturi nini. Kwa hivyo ndo anaposema kwa mtu akifariki. Kwa hivyo naomba serikali ya Kiingereza inirudishe kwetu Dar es Salaam, niishi kwenye mashamba yangu au munipeleke katika nchi yoyote nyingine ya Kiislamu. Ikiwa ombi langu halikubaliwi, Basi naiomba serikali iwaruhusu wanawake na watoto warejee ili wasikose malezi na uongozi wa dini yao kwa sababu yangu.
Subhanallah. Subhanallah.
Barua hii ikapelekwa Unguja, maanake yule gavana akaipata, ikapelekwa Unguja. Siku zile Unguja Mngereza, nani balozi wa Kiingereza alikuwa Major Pierce. Nakumbuka hata iliyopita nikasema vipi huyu Major Pierce katika buku lake aliyoandika akasema kuwa hili jambo lilotokea
Watia adabu. Watia adabu.
hatosahau Waarabu na Waswahili hatosahau maisha yao. Ndio huyu Pierce akapelekewa yeye, alikuwa yeye nini hii, yeye akaijibu kuwa ati, na hapa ati kwa sababu tutakuja baadaye kuyaona kwa nini uzushi wao. Akasema kuwa ati Sultani wa Zanzibar anapinga kurejeshwa Said Khalid Afrika Mashariki na kuhusu
Ambao wakati huo sultani ni nani?
Said Khalifa bin Harun.
Naam.
Manake sasa hivi tunazungumza 1919, yeye katawala 11.
Miaka mingi baadaye. Ndio, ndio.
Akasema kuwa Sultani wa Zanzibar kadinika kataa na suala la wanawake, kwa hivyo kwa hivi sasa tuliwache, manake hata kulijibu. Barua hiyo hakuonyeshwa mfalme wala hakuwa na usemi wa jambo lolote wakati huo. Kwa hivyo ukweli wa mambo tutajua kuja baadaye, kama usemi tutajua baadaye. Halafu katika mwezi wa maana ilikuwa akajibiwa kwa hakujibiwa ile serikali imefanywa nini? Yule balozi wa Unguja Zanzibar Pierce alipeleka majibu kwa governor wa St.
Governor. Governor Saint Helena.
Helena, lakini baina ya wao tukusema mfalme kakataa. Katika mwezi wa tano, yani Mei 1920, yule Captain Brett yule alioachiliwa ndio yeye ndo masulia pale, akamwandikia barua governor wa St. Helena kumtaka waongezewe hao waliowafungwa kina Said Khalid na wake zake na nini na watoto magao ya chakula, kwa sababu kahisi kuwa chakula hakitoshi, kwa sababu kile chakula katika ile shuruti walizopewa, wamepewa chakula, wameambiwa watapewa chakula kwa gramu, huyu nyama gramu ngapi kwa huyu, gramu ngapi kwa mdogo, gramu ngapi kwa nani, kwa vipimo wamepimiwa. Hili ni akaandika yeye huyu Brett akamwandikia governor wa St. Helena kumwambia kwa na kuomba wazidishiwe hichi chakula kwa sababu hakiwatoshi na hapa nchi ni ya baridi, na vile vile na posho wanaopewa yeye Said Khalid haitoshi kuweza kuwanunulia nguo za baridi za sufi au nguo za kuwapa nini wake ili wajihami manake, kwa sababu St. Helena tunajua kama siku za winter inakuwa baridi sana kule, na kisiwa kidogo na kiko katikati ya Atlantic Ocean. Basi yeye akamwandikia governor. Governor yeye akaichukua ile barua, alikubali yeye governor akakubali, na akaandika katika ile barua nimekubali, lakini ombi lake lile akaipeleka kwa waziri wa makoloni London. Lakini katika ile barua aliongeza yeye kusema kuwa hawa wafungwa waliletwa hapa, yani yeye governor kamwandikia yule mkubwa wa koloni akaambia kumkumbusha manake kuwa hawa wafungwa wa kisiasa wameletwa hapa kwa muda wa vita tu vya ulimwengu. Vikimalizika vita wataondolewa, lakini sasa hivi naona wamekaa zaidi, vita vishamalizika na wako hapa, na ikiwa mna azma ya kuwafunga hapa milele, basi lazima jambo la utu ni wapewe mahala bora pa kukaa, maanake katika ile kisiwa, lakini wapewe pahala bora kukaa.
Ye governor katika ile barua ndo kamwandikia koloni. Na kwa mujibu wa Captain Brett, jawabu iliyokuja ilikataa ombi hilo, walimkatalia yote hayo mawili,
Ombi la mavazi, ombi la chakula, ombi la kuhamishwa, ombi la kupata huduma nzuri.
Kila kitu wamekataa, alikuwa hakuna huruma. Sasa haya ndio yale tuliyosema, unaona yale yale ni kama mtu ushamfanya yote hayo, ushamdhalilisha, hana uwezo wa kufanya chochote, lakini still unataka lazima umdhalilishe zaidi na umuue, manake kama
Na afadhali ya kumuua, akaondoka duniani, lakini unamdhalilisha zaidi, manake unamfanya, ndio alichoandika hiyo critic kwamba unawapa somo kuonesha, unataka kumuonesha kwamba wewe ni nani, sisi ni wenye nguvu hapa, ndio waadham, tumeweza kukupindua, tukakuondosha, na hasa tumekushika, tunakudhalilisha mpaka dakika ya mwisho, utakwenda kaburini ukitukumbuka.
sana sasa manake unamsugua uso katika nini, mchanga.
Mchanga, mchanga. Naam.
Sasa lakini barua hii ingawa imekuwa recorded, lakini haimo katika record, haionekani iko wapi ile majibu, haimo katika colonial office kule, haiko wala huku haijulikani imekwenda wapi ile jawabu.
Naam.
Iliyokwenda imekwenda, lakini ile jawabu ya kusema kwa imekataliwa haimo katika record.
Lakini ya kurudi haionekani.
Lakini walioandika wenyewe nini hii kwa maanake wamemjibu kusema kwa imekataliwa. Kwa hivyo tunajua kama imekataliwa kwa sababu hakupewa yale nini ombi lake. Ikapita mwaka, takriban mwaka, yani tarehe 11 mwezi wa pili wa Februari 1921, ile ilikuwa 20, sasa hivi 21. Waingereza wakazungumza wenyewe kwa wenyewe baina yao na governor wa Seychelles, Shelisheli, sio inaitwa Shelisheli, sio Shelisheli.
Ndio.
Wakazungumza naye kusema kuhusu hawa wafungwaji wawapeleke kule wafungwe pamoja, wafungwe pale Seychelles. Yule governor wa Seychelles akakubali. Kwa hivyo ikafanywa mpango wao kina Khalid na watoto wake na wake zake wote waondolewe pale wapelekwe Seychelles, lakini katika wao walikuwepo vile vile wafungwa watatu kutoka Kenya. Haisemi katika rekodi ya kusema nani, lakini kulikuwa na watu watatu ambao vile vile wamepelekwa Seychelles, wapi huko Saint Helena, walikuwa wamepelekwa kufungwa. Sasa wao vile vile watatiwa katika hiyo meli warejeshwe huku, wapelekwe Seychelles kufungwa, kuendelea kufungwa.
Na kifungo.
Khalid alikuwa hajui haya mambo ushazungumza wenyewe kwa Waingereza, kwa sababu katika tarehe 15 ya ule ule mwezi wa pili wa Februari 1921 aliandika barua nyingine kumpelekea governor wa Saint Helena vile vile.
Itakuwa ya tatu hii.
Akaandika hii ya tatu, ya kwanza ilikuwa King George, ya pili akampelekea governor, ya tatu ndio hii ya governor wa Saint Helena.
Itakuwa barua ya tatu. Naam. Ndio. Ndio.
Akaandika ilivyokuwa serikali nisome ilivyokuwa serikali ya Tanganyika wamenirejeshea mali yangu na kuomba uwatake waniruhusu nirejee Dar es Salaam ambako nimeishi zaidi ya miaka 21. Unaona hapa ndo tunajua ile miaka 20 na ngapi alikuwa.
Naam.
Anasema nimeishi zaidi ya miaka 21 Dar es Salaam. Waniruhusu nirejee na nikayalime mashamba yangu, na mimi tayari kuishi chini ya serikali yao na kutii amri yao. Ikiwa serikali haitokubali ombi langu, basi naomba waniruhusu hawa wanawake na watoto wasiokuwa na hatia yoyote warejee nyumbani kwao Dar es Salaam, na watatizamwa na watekelezaji wa mali yangu. Wanawake watafurahi kwa pamoja na wazee wao, na hamu yangu ni watoto wangu wakulie katika dini na tabia za Kiislamu na wapate kusoma Qur'an, na mimi tayari kulipa nauli zao za kurudi. Hii barua yake anaandika, lakini ya tatu.
Ya tatu,
Lakini sasa barua hii imekoseana na amri yao kuwa watafanya nini, wanataka kumrejesha wampeleke Seychelles.
amri ya kuwahamisha.
Ala kule hali barua akampeleka gavana pale, lakini ombi hili vile vile likakataliwa kwa sababu ya shauri iliyokuwa ishachukuliwa kuwa watapelekwa wapi Seychelles.
Seychelles.
Walipokuwa hapo St Helena, yule mke wa Said, mtoto wake wa pili, mwanzo alikuwa jina lake Barghash, wa pili Said. Said akapata mtoto, maana kazaliwa pale St Helena. Alipata watoto wawili kwa hakika wa kike. Mmoja alizaliwa katika 1920 na wa pili akazaliwa 1921 pale St Helena. Na walipokuwa katika meli safarini, wanarudi ndio wanatoka St Helena, lazima ipite South Africa na kuendea ndio mpaka waje zao Seychelles. Walipokuwa katika safari ya kupita kuendea huku Afrika Kusini, mke wa Said Khalid akazaa na yeye mtoto wa kike vile vile. Kwa hivyo kazaa mtoto si St Helena wala South Africa, mtoto wa kike kazaliwa.
Kupata mjukuu.
Na baadaye watoto tunajua wanawake walikuwa nini hii katika au walikuwa ishi mpaka nini tu mpaka hapa Omani, wale wengine walikuwa bado wameshakuja hapa Omani.
Waliishi. Naam.
Kwa hivyo huyo mwingine ndio kazaliwa katika meli. Wakafika Shelisheli, Seychelles, tarehe 3 mwezi wa 7, yani Julai 1921. Ile meli ilipita Unguja, lakini hakuachiliwa kuteremka wala hakuambiwa mtu. Imefika pale, imechukua kama maji ya nini, imeng'ong'ana nanga, imekwenda zake mpaka Seychelles. Kwa hivyo hayakuzungumzwa kuwa nini hii, wala mfalme hakuambiwa kama huu kuna nani au nini. Almuhimu, kabla ya kufika kule Seychelles, alikuweko Sergeant Major wa polisi ambaye yeye ndo akapewa masuhulia ya hao wafungwa wa siasa. Tazama, wa siasa, sio nini hii, maanake wao ni political prisoners. Na huyo Sergeant Major aliambiwa kwa huyu mdai wa ufalme wa uongo, manake mdai wa uongo wa ufalme wa Zanzibar, yani Khalid bin Barghash, kafanya matata mengi sana na akawapa tabu watu wengi. Kwa hivyo kila hadhari ichukuliwe asije akakimbia, na hadhari kubwa ichukuliwe zinapopita meli hapa Seychelles, asije akampa mrungura mwenye mashua ampeleke Afrika. Haya ni nini sasa? Ushamwambia Sergeant Major ndo hii ndo hali ya hao watu, basi ataogopa. Ani ala kule hali mkubwa akaandika barua kwa balozi wa Kiingereza Unguja kumwambia kuwa hao wafungwa wote wamewekwa kwenye vibanda, isipokuwa huyo Khalid kapewa kijijumba kidogo. Kwa hivyo hizi katika rekodi zao kusema ile udhalilishi mwingine waliofanya
Seychelles hapo Seychelles.
hapo Seychelles. Mwezi wa 9, yani Septemba 1921, serikali ya Unguja Zanzibar wamewaambia maofisa wa mambo ya ukoloni kuwa Said Khalid lazima alipie makao yake na aila yake hapo Seychelles. Serikali ya Zanzibar ni wao wenyewe wa Uingereza
Unakusudia serikali kikoloni, serikali kikoloni unakusudia. Naam.
wamepeleka nini salamu kwa nini ukoloni kuwa Said Khalid ajilipie makao yake pale Seychelles, yeye na watu wake wote alipe yeye. Yeye yule Sergeant Major atapomwambia Said Khalid kuwa itabidi wewe ulipe kila kitu chako, akasema kwani vipi nitalipa mimi na mimi sina pesa, na halafu kwa nini nilipe mimi na mimi ndio mahbusi wa serikali ya Zanzibar, wache wao walipe.
Wao ndio walionifunga, vipi nitalipa mimi? Lakini taban haya yalikuwa mazungumzo, unazungumza mtu hasikii wala haoni, hawataki kujua. Wakalazimisha lazima alipe. Said Barghash, Said Khalid akamwambia governor, mimi basi mimi nitakopa pesa, nikopesheni pesa nipate kuwanunulia chakula na nguo watu wangu na hivi na nini, na mimi nitalipa. Akapeleka barua Dar es Salaam kwa watu wake waliotizama mali yake, kwa sababu kama tulivyosema mali yake ikarejeshewa. Kwa hivyo yalikuwa yanatizamwa na baadhi ya watu ambayo kwa hakika ni wa serikali, kwa sababu baadaye tulikuja kujua kuwa walikuwa wakiaiba, serikali ya Kiingereza ikiiba katika maelezo baadaye barua zilizokuwa zikienda zikirudi. Akaandika yeye akamwambia governor kwamba mimi sina pesa, ama nifanyie au niondoweni, nipeni ruhusa nikauze mali yangu yote hapo Dar es Salaam na niachiliwe nikaishi Maskati. Lakini baadaye hapo ikawa mambo barua nenda barua rudi, hapana lililofanyika. Manake wamemtia huko akimtoa huku tu, hakuna jambo lolote lililofanyika.
Kwa ufupi walikuwa ni kama kwamba ninavyofahamu mimi hapa Sheikh Riyadhi,
Naam.
kinachojia akilini mwangu hapa ni hili dai la kwamba alipie gharama zake za Seychelles na watu wake, ni kama kwamba walikuwa wanataka kuhalisha ule wizi wa mali yake ambayo anamwibia pale Dar es Salaam, kwamba tunakuibia pesa zako hizi, tukikwambia ulipe utasema huna pesa, basi na hii kuna pesa zako huku, utakukana hizi pesa ambazo
Naam. Ndio. Na ndio lilivyotokea,
nilikuwa nadhani kwamba naam, tuende mbele, kumbe ndivyo, tuende mbele.
imetokea hivyo kwa sababu baadaye yeye wakawa analetewa statement ile pesa gani zimetumika na kulipa deni la huku Seychelles. Market hivyo, lakini wezi wakubwa sana na hii sasa hivi ndio unaona ile kwa ati wao ndio wapiganaji wakubwa wa haki za binadamu.
Wizi.
Haki za gani za binadamu mlikuwa mkifanya? Hii ndio nyie ndio mnahakikisha kuadhili binadamu, halafu nasema sisi ndio mnao nini. Hawa watu wao ndio waliokuwa wakipigania haki za binadamu. Kama yeye Said Khalid hapo sasa akipigania haki zake, hii si haki za kibinadamu, lakini nyie ndio mlomdhalilisha na mmemfunga na mnataka yeye alipe kwa sababu mmemfunga.
Naam.
Almuhimu, kukata yale nini hii maelezo mengi, si wakati umeshafika nafikiri au basi
Maelezo marefu. Najua umeshapita. Tuendelee, tuelekee hitimisho.
kwa ufupi haya maelezo manake zikanda kusema barua zikawa zinakwenda zikirudi zinakwenda zikirudi, akawa akikopa pesa na halafu akiagizia pesa kutoka katika pato lake huku Dar es Salaam, zikilipwa kule, akilipwa serikali ya Zanzibar na kuwalipa huku walokopa, mradi nini. Lakini ruhusa hakupewa kuondoka wala chochote. Lakini baadaye yakatokea mazungumzo baina ya baadhi ya watu, na katika tarehe 6 mwezi wa 3 March 1922, Major General Edward Northley, yeye alikuwa ni governor wa Kenya, alipeleka telegram ofisi ya koloni kuambia kuwa kwa kuzungumza kuwa na balozi kazungumza yeye na balozi wa Zanzibar na wa Tanganyika, na wamekubaliana kuwa Said Khalid aachiliwe ende kuishi Mombasa chini ya dhamana ya liwali wa Mombasa ambaye ni Ali bin Salim. Baadaye alikuwa akiitwa baadaye akiitwa Sir Ali bin Salim.
Ali bin Salim, Ali bin Salim. Ambaye bin al-Busaidi naye. Na naam, na endelea, uliza.
Yeye
Endelea, nilikuwa nataka kuuliza swali. Naam, endelea.
aliingilia kuzungumza na huyu Major General wa Kenya wa tazameni, huyu imeshafika hadi sasa, huyu mtu mzima sasa, na mambo yanatokea na hivi. Unajua kiaila lazima amezungumzwa Na wakakubaliana kuwa okay, yeye akazungumza na balozi wa Kiingereza wa Zanzibar na gavana wa Tanganyika, wakakubaliana kuwa okay, basi bora tumlete Mombasa. Ataishi Mombasa, lakini hana ruhusa ya
Kwenda Unguja.
kwenda Unguja wala Dar es Salaam, hana ruhusa, na kuwa atakuwemo katika himaya au dhamana ya liwali. Yeye liwali akatoa dhamana yeye. Katika barua alioandikiwa yeye yani governor wa Kenya, akaambiwa, je, akifa huyu Sir Ali bin Salim, nani atachukua dhamana? Wakajibu kuwa itachukuliwa dhamana na mwingine wake vile vile. Kwa hivyo wakakubaliana kuwa nani hii na wakati ule alikuwa Winston Churchill ndo alokuwa waziri wa dola wakati huo. Tarehe 12 mwezi wa April wa 4 1922 wakaondolewa Seychelles kwa shuruti kuwa hana ruhusa ya kwenda Dar es Salaam wala Zanzibar. Akabaki hapo Mombasa mpaka alipofariki mwezi wa 3 Machi 1927 na akazikwa pale pale Mombasa. Na katika shuruti hizo samahani.
Kidogo kabla hatujarudi katika hatujakwenda katika mwisho wake. Umemtaja Sir Ali bin Salim Al-Busaidi ambaye alikuwa ndiye mdhamini wake, ambaye ndiye alianzisha mazungumzo ya kumwomba kwamba arejeshwe angalau amalizie hapo Mombasa.
Na
Upokuwa unatajia usawa wake, uliniambia mama yake aitwa Moza binti Salim au vipi?
nani? Si yeye hakuhusiana kule.
Ndugu hakuhusiana
Yeye ni katika Mabusaidi, ambaye alikuwa yeye akiishi Mombasa, akiishi Kenya, alikuwa bwana tajiri sana na watoto wake wengi mashallah wako na mpaka leo mali yao yako. Hata ile Mombasa ile njia maarufu inaitwa Salim Road.
Salim Road, naam.
Salim Road ni jina lake yeye. Huyu bwana alikuwa akipendekezwa sana na Mngereza, alikuwa akiingiliana nao sana na alikuwa na mafamiano nao sana. Kwa hivyo wakamsikiliza na yeye ndo akatoa dhamana, wakakubali ili arejeshwe akakae Mombasa pale. Na shuruti zilizokuwa ndo kapewa hizo, na akapewa shuruti nyingine vile vile, akaambiwa kwa asaini, asaitie saini kwa akubali kwa la yeye wala vizazi vyake hawatoudai wala hawatokuwa ufalme wa Zanzibar. Shuruti hiyo kapewa vile vile.
Kwamba wasahau kabisa kwamba laini hii tena ya Barghash haitakuja tena kuwa na madai ya ufalme.
Maana kabisa hakuna la yeye wala watoto wake, vizazi vyake vyote, maanake watoto wajukuu hawatakuwa na ruhusa ya kudai ufalme wa Zanzibar. Hii shuruti kapewa vile vile.
Na hii yaonyesha wazi jambo hili ambalo nimeelewa hapo.
Basi ye
Hii yaonyesha wazi Waingereza walitambua na walijua kwamba huyu madai yake ya ufalme ni ya haki.
na
Kwa hivyo ni kumsaidisha hilo ni kumwambia kwamba ni kukiri kwamba tunajua kwamba wewe ndio mwenye haki, lakini sisi kwa sababu tuna waamuzi, kwa sababu upanga wetu ni mrefu na una nguvu, kwa hivyo sisi tumeshika upanga tuyasahau nyuma.
kabisa na yale tuliyosema,
Naam, tuende mbele. Tayib, tayib.
na ndio hivyo kwa. Sasa mlisema mimi pale tutajua kujua baadaye kuwa huyu mfalme wa Unguja hakuwa na nini. Baada ya kufariki yeye, watoto wake wakaja Unguja na wakaenda Dar es Salaam na wamekwenda wameishi na nani huyu Barghash bin Khalid mwanao mkubwa alifariki Unguja. Yeye alikuja Unguja, na katika maziko yake mtoto wa Said Khalifa, Said Abdallah bin Khalifa, yeye ndo alikuwa mbele katika kuhudhuria maziko na kupewa mkono. Kwa hivyo itizama ile nini hii ya mambo yalivyokuwa si ya kweli kwa manake ndani mfalme wa Zanzibar hakutaka. Halafu isitoshe mwanao mwingine vile vile akawa kasomea law, akawa katika magistrate ya Unguja vile vile. Watoto wake wa kike wale nini hii wameishi Zanzibar na wameolewa Unguja vile vile.
Na mmoja yule Ghalib alikuwa mdogo siku zile, alikuwa wakili wa kanuni, ndio yeye aliosomea law, na akafanya kazi katika serikali ya Zanzibar. Na nani mwingine, Majid bin Khalid alimuoa mjukuu wa Said Khalifa bin Harub katika watoto wa Said Abdallah, alimuoa yeye. Kwa hivyo unajua haya mambo kama wakati mwingine tunakuwa tunazungumza sisi kwa hawa walikuwepo wapi, kwa nini wazungumze? Alaka za wenyewe kwa wenyewe za kiaila zilikuwepo, lakini hawakuwa na nguvu za kuweza kufanya lolote.
Kumtoa,
Kwa hivyo kumkomboa wala kufanya kitu kuweza kunini, wameshindwa nguvu.
hakuweza kumtoa mkononi mwa Mwingereza. Lakini si kwamba manake kitu kimoja ambacho nilikuwa najiuliza na nikuuliza mara ile, si kwamba walimsahau ndugu yao, si kwamba walimtelekeza kwamba haya, huyu alitaka ufalme kwa nguvu, kwa hivyo ufalme ameukosa, mwache ende mwanakwenda. Hakuwa mwanakwenda kwa wao.
Hakuwa hivyo kabisa. Na ndio ameleta haya kwa sababu watoto wake waliokuwa wamekuja Unguja, wameishi Unguja, walooa wakazaa, na yote kuonyesha kuwa manake yale yote si ya kweli, wenyewe wameshikana na walikuwa wamo katika nini hii. Kwa hivyo uzushi walioleta wao wenyewe Waingereza kwa siasa zao wenyewe.
Naam. Naam.
Na kwa hakika nasema again, kama ulivyosema wewe vile vile, jambo hili kwa hakika kuonyesha ule uongo na hofu zao. Huyu mtu kashaondoka miaka 20 kaishi nje, wala hakuingilia siasa, halafu mnakwenda kumkamata mnamdhalilisha mpaka daraja hii iliyofika, mpaka hana ruhusa hata kuja kuzikwa Unguja, kaishi nje na kukazikwa nje. Ya, yote kwa sababu gani? Wamepata faida gani? Yote ile udhalilishi wao kuonyesha sisi ndio
Haya mahangaiko Alhabibi ya kutoka alipoondolewa Tanganyika, St Helena, Seychelles, Mombasa, yalikuwa miaka mingapi vile jumla yake? Kumbushe. Nimesahau katika kutoka.
manake ikiwa tutizame, kaondoka yeye mwezi 20 mwaka 1800 na 1917 kaondolewa, katoka Dar es Salaam,
No. 17. Ndio.
kutoka Dar es Salaam manake
Karudi Mombasa 1921 au 22. 24.
24. Kwa hivyo ukitizama, naam, 27 kafa mwezi 27 1927 ndo alifariki.
24, 24. 24 karudi. 27. Kwa miaka 10. Miaka 10. Ni miaka 10 hiyo. 1917 mpaka 1900.
Na miaka 20 alikuwa kishaondolewa Unguja, anaishi Dar es Salaam.
Kwa miaka 30. Miaka 30. Na angalau miaka mingi, miaka 20 ya mwanzo angalau katika maisha ya kawaida ya kwamba anapata riziki zake, anahudumia watu wake nini.
Naam,
Lakini miaka 10 ya uhai wake ya mwisho ni miaka 10 ya mateso ya aibu mwisho sana na kizazi chake na aina yake.
ya kuhangaishwa sana kabisa. Kwa hivyo hii ndo nani hii kwa hakika ndo kwa ufupi ni maisha ya huyu Said Khalid bin Barghash. Watoto wake baadaye kama nilivyosema wameishi alhamdulillah, wamekuwa wameoa, wameolewa, na wamekuja mpaka hapa Maskati. Wengine wamefariki karibuni baada ya miaka tena, watu wazima.
Na kuna wajukuu, nimeambiwa kuna wajukuu zake sasa Unguja pia wako baadhi ya wajukuu zake, mmoja wapo Ali Said Kes nadhani fariki hivi karibuni, au Said Khalid, au Said Khalid ndio fariki, ni Said Khalid alifariki.
Naam, Yes, na Khalid bin Qasim vile vile alifia Unguja, naye akazikwa kule kule alikuwa na Qais vile vile alifariki karibuni.
Naam, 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 nimesikia.
Na Said Khalid yeye mashallah alikuwa mtu maarufu Unguja, mchezaji futboli na mtu wa watu sana, mcheshi sana.
Naam, ndio, ndio,
Alafu baadaye alipokuja hapa Oman akawa ni balozi wa serikali ya Oman, akawa Pakistan, alipelekwa wapi huko Korea, alikuwa New York, alafu Pakistan, Korea. Kwa hivyo ile unajua alaka sio kama walivyotaka kufanya Waingereza.
naam, naam. Si kwamba walimzima moja kwa moja, hawakuizima nuru yake moja kwa moja.
Wamenyanyua sana, ingawa manake ndo ni baada ya kitendo ndo baba yao hakuyaona, lakini wao wenyewe alhamdulillah wote wamenini.
Naam, naam, naam.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa hivyo alhamdulillah kutizama nini, lakini ndo tunazungumza ya yule mtu mwenyewe na mambo yalomfika aliofanyiwa ya udhalilifu.
Naam. Naam, naam, naam. Asante Sheikh Habib.
Kwa hivyo
Kwa hakika nashukuru sana kwa mara nyingine kwamba najua kwamba si mara mwanzo kumzungumzia huyu bwana, tulimzungumzia huko nyuma katika msimu wa kwanza, lakini hatukuwa na uwasaa wa kuweza kwenda kwa undani katika mambo mengine ambayo hayakuwa yametajwa rasmi katika nyaraka ambazo tunazo. Maana kama ulivyosema kwamba Waingereza walizuia chochote kuandikwa, chochote kusemwa, lote kuzungumzwa kuhusu yeye, kwa sababu hiyo hiyo hofu yao, dhulma ambayo walikuwa wameitenda dhidi yake, hawakutaka hata kamwe izuke ionekane kwamba kuna dhulma ambayo imetendeka.
naam,
Na kama unavyosema kila siku kwamba eti leo anatujia hapa anatufundisha sisi maadili na haki na utu. Utu kutoka kwa mtu ambaye haujui utu, utu kutoka kwa nyama mwitu waji utu. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah al-azim. Habibi, asante sana, jazakallahu khair. Nakushukuru sana kabisa, Mwenyezi Mungu azidi kuhifadhi.
asante nyie vile vile, na kama ulivyosema wewe sasa hivi kwa ile halka ya mwanzo tulifanya msimu wa mwanzo, ilikuwa hatukueleza mengi kwa sababu ilikuwa ndo kwanza wageni kwanza kujua kueleza, na kama nilivyosema kwa hizi haya yanayoendelea hivi sasa, najaribu kueleza mengi ambayo hayajulikani, hayakusemwa, na alhamdulillah inshallah sote tutanufaika na wasikilizaji watanufaika katika haya na haya mengi ndo nini yamo katika rekodi za wao wenyewe wakoloni.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo vile vile kama nilivyosema, mengi ndio yasema habari ya zile barua na mambo walioyafanya walioandikiana baina yao wenyewe, yote haya yamo katika rekodi zao vile vile zimo. Kwa hivyo
Naam. Wanaotaka kuyatafuta wakayatafuta.
yoyote anataka kufanya research zaidi, aiwa, alhamdulillah, inshallah.
Naam. Wakayatafuta. Haya, asante. Basi nawe mtazamaji wetu, tunakushukuru kwa kuungana nasi tena mara nyingine hapa, na bila shaka maoni yako, mchango wako, na kama una chochote cha kuongeza, tafadhali tuandikie. Tuko tayari kukusikiliza, tuko tayari kuwa wewe sehemu ya mazungumzo haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.